Dear, my everything, nikuite nani unielewe. Ni mazuri ni mabaya mapenzi, ukinitosa mitalia mwenyewe. Maana moyo wangu nishakukabidhi wewe, milele unilindie, litunze penzi langu. Asante.
Hello, mambo vipi? Naitwa Eladi aka Bro Snitch wa Kishua. Mimi ndo ule mtangazaji nayejaji watangazaji wenu wanaotangaza matangazo ambayo ni feki. Tuko naye leo hapa Special Boy, mmoja kati ya vijana ambao wanafanya vizuri. Ngoja tupige naye story, tuishi naye kwa dakika chache hizi, tupe macho. Mambo vipi?
Fresh.
Inakuaje?
Salama.
Special Boy. Inakuaje mwanangu? Mbona kama mziki umetulia hivi?
Kutulia kama vipi sijaelewa.
Hatukuoni track zile za kila siku na nini na vitu kama hivyo.
Kuniona kwa video kwa audio?
Video.
Kwa video kidogo hapo inakuwa ni adimu, sema audio nilikuwa ninatoa. Ndio.
Safari zako zile zimeishia wapi? Maana ghafla uko hapa, ghafla uko Mwanza na vitu kama hivyo.
Mambo tu huwa ni mengi kwenye maisha, so hata kwamba masuala ya muziki. Yes, kwa unakuwa unatafuta kote kote.
Vizuri sana. Na kuna siku tumesikia Special Boy anatakiwa kuwa location lakini hajatokea. Shida ilikuwa nini?
Location wapi?
Location ambayo mlifanya na Ave Simba ile ngoma yenu.
Kama nilivyosema before kwamba kabla hata hiyo video nilitoka mapema. Kwa kuna vitu vyangu havijakaa sawa na ndio maana niko busy. Na mpaka sasa bado niko busy, lakini japokuwa nimejikita sasa hivi nimeingia tena kwenye music kwa sababu nilikuwa ninakosa boss wa kunipeleka mbele, hivyo inanibidi mimi niingie tu kwenye music.
Kabla hujaenda Mwanza, kutokana na ile ngoma ulikuwa na bosi ambaye ilikuwa kule kwenye talent. Hii imekaaje sasa? Ulivyotoka ndo ilikuwa sababu ya wewe kuachana naye ama vipi?
Sijaachana na talent music. Sema ni watu tu wanashindwa kuelewa kwamba mihangaiko tu ya maisha ndio inatufanya sisi tuwe tunatoka toka, si unajua tena maisha yanatukaba, yes, iko hivyo.
Na labda mtu anaweza kataka kujua kwa nini uache hii location huku ambayo ilikuwa ni ya collab na Ave Simba uende Mwanza? Kulikuwa na issue yoyote ya kimuziki ama kwenye maisha tu mihangaiko?
Kwenye maisha tu mihangaiko.
Vizuri sana. Na kwa nini sasa uliiacha hii mwanangu, kwa hela ya kutosha, labda bosi ya kufanya vitu ambavyo vinaeleweka?
Kabla sijatoka hapa ratiba ya hiyo video ilikuwa haijawepo.
Kwa nini sasa wale walisema kwamba nini umechelewesha video, bosi hakukuona nini akakutumia nauli na vitu kama hivyo? Kwa upande wako ilikuwa nini kiliendelea?
Aliyesema kwamba alinitumia nauli huo ni uongo, kwa sababu kila mtu alikuwa kwenye maisha zake. Alikuwa anatoka Australia na kuja huko Afrika, mimi nilikuwa natoka huko naelekea zangu Mwanza. Kwa hiyo hivyo.
Ndio. Lakini hajawahi kukucheki yani kwenye ile harakati ya kusema kwamba tunataka kushoot video nini ya kucheki kwamba mwanangu uko wapi, nenda tunafanya vitu na uchukue hela hii hapa, labda urudi kwanza ghafla utarudi tena kwenye mihangaiko.
Hizo taarifa nilizisikia, lakini yala nauli sikuzipata kisema kweli. Ndio.
Na kwa upande wako sasa ulimjibu nini kutokana na kile ambacho kiliendelea? Maana tuliona malalamiko mengi sana kuhusiana na kile kitu kwamba umefelisha location na vitu kama hivyo.
Ujumbe unapokelewa hata kwa audio. Nafikiri hata ujumbe wangu ulipokelewa kwa audio fresh. Lakini watanisamia sana mashabiki zangu kwa kile ambacho kimetokea tuseme, lakini bahati mbaya tunaenda tunatafuta maisha hivyo hivyo. Mimi niseme kwamba haiwezi kujirudia tena kwa sababu mihangaiko inatufanya tuwe hivyo.
Na mpaka muda huu ulisema ulikuwa unatafuta boss, kwa muda huu una boss, maana tumekuta location hapo.
Ndio mmenikuta location na bado naendelea kuwa location. Kwa mwaka huu ni wa kuwa location tu. Ndio.
Na kwenye namna ile ya kusema ulikuwa unatafuta boss, nini wa kukupushi na nini ni kukupushi kivyako vyako, ulimpata ama vipi?
Yes, ndio nimempata, ndio.
Kwa upande wa talent vipi, mtu anategemea nini? Kwamba utakuwa unaonekana ama ndo vile tena huyu bosi ambaye umempata ataendelea na wewe unaachana na talent?
Mimi nipo kote kote. Nipo Talent Music, niko hapa mwenyewe kwa sababu kuna bosi wa msanii na kuna bosi wa kundi pia. Kwa hiyo lazima nifanye.
Kuna fununu zilitokea kwamba Special nini amekimbia nini talent na anaanza kufanya mwenyewe. Nini kipi ambacho unawadhibitishia kwamba bado upo kule talent?
Mimi niseme tu kuna kazi mpya ambayo inakuja Talent Music na wategemea kwamba mimi nitakuwepo tu. Ndio.
Vizuri sana. Na mpaka muda huu labda tumezungumza mengi, labda kutokana na ngoma ambayo tumekuta location, tuizungumzie kidogo, inaashiria nini, yani ina maana gani labda na vitu kama hivyo.
Umenikuta mimi ni mpole, kwa nimetoka kwenye hisia ya nyimbo kama hiyo.
Na labda hii nyimbo kwa ule ambaye hajaisikia labda anaweza kujua kwamba Special anaandaa kitu fulani ambacho labda ni cha hisia fulani vya mapenzi na vitu kama hivyo.
Ndio.
Mimi nafikiri kwamba wataipata next week ujumbe kama huu ambao mimi nimeuandaa, japokuwa ilikuwa special for my heart like hivyo.
Okay, vizuri sana. Special hataki kuweka mahusiano yake sana wazi, kwa nini?
Mimi ni msanii ambaye wa tuseme like napenda sana kuishi na mwanamke wangu mmoja tu. Mwanamke mmoja tu ananitosha. Huwa sina ile tamaa ya kusema kwamba nitoke na nitoke na nitoke na, sio kweli. Kwa nikimposti mwanamke wangu atamuiba. Kwa ndo maana waga sipendagi sana kuposti mwanamke wangu.
Vizuri sana. Special tulivyomjua tu alisema yuko kwenye mahusiano na akasema anamficha ule mtu kutokumtaja. Mpaka leo mko naye ule ule ama kuna mabadiliko kidogo?
Oh, mpaka sasa hivi nipo naye. Si unajua kwenye mapenzi ya kukosagi magombano, lazima magombano yawepo tu siku zote. Kwa yupo, Jennifer yupo.
Na kwa upande wa Jennifer labda ulituambia yuko Mambele kama sijakosea.
Ndio.
Na nini kinaendelea? Maana unajua kule kuna vijana wengi, nini unamwamini mpaka leo?
Oh, yule ni binadamu, yule ana mwili, ana everything like ana hisia. Kwa ni vile sasa yeye atakavyoishi na kusema kwamba namuheshimu mtu fulani, siwezi kufanya hichi kitendo. Lakini kutongozwa, namu appreciate, atongozwe kama anajifeel hivyo, atongozwe. Najua mwili unatupeleka sehemu mbaya sana.
Okay, vizuri sana. Tumeongea mengi sana ambayo yamegusia mapenzi na pia na kazi zako. Neno moja tu kwa Special Boy kumpelekea Roc Nation kutokana na kile ambacho alimfanyia, labda kumkosesha ama kutokuwepo kwenye ile location ambayo labda ilimfanya awe disappointed.
Uncle yule ni mpwa wangu na atabaki kuwa mpwa wangu tu. Roc Nation mimi mwenyewe namkubali kama anavyonikubali mimi, lakini kama anikubali sijui. Lakini mimi 100% najua kwamba ananikubali. Yes, mimi niseme tu kwamba atanisamehe kama alikereka, atanisamehe sana. Ndio.
Vizuri sana na tuseme tu kwa kumalizia Special Boy, neno ambalo alikuambia sasa Roc Nation wakati huu umetoka hapo umeenda Mwanza fuku ukakosa kufika kwenye ile location ambayo ilikuwa inahitajika.
Uncle hajaongeaga chochote. Najua mtu mkimya bwana huwa ana mambo mengi sana. Muogope sana mtu mkimya kwa sababu hujui kitu ambacho anakuwazia. Sawa? Yaani ni bora uende na ule mtu ambaye ukimkera anakuambia hapo hapo, "Oe bwana bwana wa hapo umenikera na nini." Lakini ukawa unamkera mtu sio kweli. Yaani anakuwa amekaa kimya na anakuambia, unamwangalia tu anakuchunia. Lakini huku anakukasirikia, anakuonesha tu kicheko lakini huku anakukasirikia. Sasa hiyo sio kweli. Sasa hajawahi kuniambia swala lolote kama niliwahi kumkosea, kama nilikosea kutofika kwenye ile nani. Yes.
Okay, vizuri sana. Labda nimalizie kwa hili bosi sasa, wakati bado umerudi ukafika hapa na umeshakosa kuwepo kwenye ile location, alikuambia nini labda cha msingi ambacho wewe unazingatia kwamba hichi ambacho bosi aliniambia nitaishi nacho?
Au bosi wangu hajaongea lolote. Sema ni mtu ambaye yupo kwenye mambo mengi sana. Zasta yupo kwenye mambo mengi sana. Niseme kwamba hatujapata ule muda wa kukaa chini na kuongea, lakini pia kuna maratiba mengi tu yamepangwa ya talent music kutoka hapa kwenda kufanyia mziki nje, hivyo mambo mengi sana.
Kwa namna nyingine unaweza ukasema kwamba wewe kutoka ulikuwa unaandaa mazingira kule nje, labda mkianza kwenda kule kufanyia kazi mkapata mazingira fulani ambayo mnakuwa na uzoefu nayo.
Ndio.
Tulikuona kule mjini labda na umepiga picha nyingi sana na kina Clam na nini na vitu kama hivyo, ile connection labda uliipataje?
Oh, kina Clam kama nilivyosema, kwenda kwangu mjini nafikiri nitatoa vitu vikubwa, na mimi na Clam Vevo kuna vitu tu tunaviandaa ni vikubwa pia, lakini havijatoka pia. Vipo tu down.
Special ameamua kuanza kuigiza ama vipi? Maana tunajua Clam ni mwigizaji afu Special ni mwimbaji, kuna kuwaje huu ukaribu labda?
Hivi hamjiulizi kwamba kwenye video kuna igizo? Kwenye video kuna igizo, na ndio maana lazima zile igizo zilete maana fulani. Mimi nafikiri iko hivyo.
Kwa hiyo umeamua kujifunza kwanza maigizo ili hata kama ukiwa unapata nafasi unaigiza mwenyewe kwenye ngoma zako au vipi?
Msanii lazima uwe unaigiza kwa sababu sio kila mtu tu atakuja ataigiza. Wewe ulioimba vyako ndo utaigiza kwamba hapa nimetaka kumaanisha nini. Sawa, kuna bongo movie na bongo flavor. Kwa mimi nipo kwenye bongo flavor, siwezi kujiingiza kwenye bongo movie. Lakini nafanya bongo movie kupitia bongo flavor. Kwa hiyo iko hivyo. Mimi kukutana na Clam Vevo sio kwamba nitacheza bongo movie, hapana. Hiyo sio.
Yes, labda kwa upande wa Zasta nini Kinaendelea kati yake na Clam Vevo, au ndo manager kwa chini chini ambao labda tuelewe?
Sijui, lakini inavyoonekana tu kwamba Zasta naye katika mabosi wa Clam Vevo naye yupo. Kwa sababu mpaka tukutane na Clam Vevo vile ni lazima kwamba kuwe na connection kati yake na Clam Vevo hivyo yani.
Vizuri sana, asante. Tumeongea mengi sana. Kipi ambacho labda ulitaka kuwafahamisha watazamaji wa Sadi TV kwa mchana wa leo?
Au mimi nitaki kuwafahamisha kwamba kwanza nimerudi kazini, lakini pia ningeomba support yenu kwa wale ambao mnanipenda sana. Japokuwa leo niko mpole kivile, lakini nimetoka tu kushuti kivideo fulani cha dakika moja tu hapa, na ningetaka support yenu, lakini pia nawapenda sana. Nawapenda sana watu wangu. Siwezi kuwaangusha kabisa.
Vizuri sana, tuseme tu asante kwa kuchagua Sadi TV online, tukutakie siku njema.
Asante.
Yes, naitwa Eladi aka Bro Snitch wa Kishua. Mimi ndo ule mtangazaji ambaye najaji watangazaji wenu ambao wanatangaza matangazo ambayo fake.